Najuta.
Kwa majina naitwa Bakari Hamadi Msenze. Mimi ni mkazi wa Kwale kutokea kule Kirewe Burani.
Naitwa Mohamed Jombo ama Modic 7, natokea Kirewe pale Mkongani, Kirewe Mkongani Kwale County. Dolphin Arts Troupe ndo my troupe yenye nafanya nayo kazi sasa hivi. Hii idea kibinafsi nilikuwa nayo, lakini kiupande wangu mimi peke yangu siwezi jisupport kuhakikisha kwamba nitahamasisha jamii nzima hii, kwa sababu mwanzo ina challenges za fedha, si unakuta mpaka fedha. Lakini kuna mtu mwenye anajulikana kama Hassan Mwandege mwenye alikuja akakaa na sisi akatuambia kwamba tutengeneze group ambao inaweza hamasisha jamii kwa kupitia vitu mbalimbali, uigizaji, kuimba na kudansi. Changamoto ni nyingi sana, lakini kulingana na muda sasa hii siwezi zimaliza, kwa sababu changamoto ya kwanza na ambayo ni kubwa sana ni support. Hatuna support.
Unahakikisha ukishika hii slate inasoma kwenye nini, na ukisoma usifanye hivi, isomee ukiwa hapa, iangalie wewe, na ukigonga hakikisha unaigongea ikiwa sawa.
Inaonekana hapo. Kamera roll, silent on set, kamera. Si kweli. Ule ukweli ni kwamba katika hii kaunti yetu ya Kwale, basi sanaa ambayo imewekwa kipaumbele naweza sema ni sanaa ya michezo ya kama kandanda hivi, football, lakini si sanaa ya uigizaji kabisa. Mimi kitu ambacho ningependa kuongea na viongozi wetu ama kuwahimiza ama kuwaomba ni ushirikiano wao, kwa sababu kwa mfano tunaenda kwa shooting, hatuna usafiri pale, although viongozi tuko nao, hatuna usafiri, equipment hatuna, kama kamera hizo, bombs hizo, lights hatuna. Sona. Sasa mimi ningependa sana viongozi, hizi challenges ndogo ndogo kama hizo watusaidie viongozi wetu, kwa sababu hii sanaa ya uigizaji ni kama ile sanaa ya nini ya football. Wasiangalie sana football, hata upande mwingine pia wa kuimba, kuigiza, watupatie support hasa hasa kwenye hizi equipments, ili hivi vipaji vyetu viende juu, visikue chini.
Sasa ile akata ile at least kunywa kunywa, jilazimishe.
Akate uji. Yuyu arembe yuyu.
Wewe kutandika wote sasa tuambia nini?
Yonzala. Ako njaa mwenyewe atakataje?
Hata anayewote atajua ile ni mgonjwa kweli.
Sasa unaona tukimaliza.
Wewe kunywa uji wewe.
Mzee wangu, nakuacha mimi.
Woke utakonruse kare mwana.
Naweza sema kuwa challenges ambazo tulizipitia ni nyingi tena sana, hasa hasa mimi peke yangu. Naweza sema kwenye challenge ambayo nimepitia wakati tuko kwenye set ni lugha. Chini kiriki zangu aya, no. Nami ilivyojasiri sikutaka tu ajue, nikapangusa vizuri na kuyaramba. Nasikia oh!
Pale kuna part moja yenye niko na sistangu na mama, unapata sasa mama pale yuongea pale, sasa ni mimi natakikana niingie na ukali kwa kwamba nimshautie mama, nimshautie mama pale nimwambie sitaki hiki na hiki, lakini unapata kule kushout kidogo unaanza na uoga, kwa sababu ukiangalia huyu mwenye unashoot naye ni kala mamako kweli, mamako kweli, na uwezi mshautia mamako wewe. Sasa ni ujikaze na ujikakamue kwamba utengeneze kitu perfect. Sasa kwa mfano unataka kushtua mamako, wewe unaweza kubali kweli? Sasa Pumbavu nini nini, unaona? Sasa ile ndio ilikuwa kidogo inani challenge, lakini nikajikaza mpaka nikahakikisha kwamba kitu kinapigwa perfect na nikakipiga perfect.
Mama, endapo utalia nifanye nini mwanao, na tunaambiwa kwamba mtoto tizama kisogo cha mamaye. Kwani kosa ni nini mpaka juzi kateta na baba?
Kakako nataka kuozeshwa Huba, ila hamtaki.
We! Mnanong'onezana nong'onezana nini hapo? Sikiliza mama.
Mimi naweza sema kwamba vijana kama mimi ama vijana wenzangu tugutuke, kwa sababu sanaa, kusema ukweli, sanaa inalipa, na sanaa ukibeba kama kazi ndio kufikisha mbali, kwa sababu hata wenyewe wanasema kwamba mbuyu ulianza kama mchicha. So pale kidogo kidogo, leo mba korasi hii ama leo piga komedi hii, kesho wapiga komedi kama ya pili ya tatu, una post. Ukifanya kitu ni ukifanya watu wakione, usikifanye ukiki nyumbani, kifanye kwenye peke yako, keke mahali watu wakione. Kama pengine sanaa yako si kuimba, basi ni uhakika uko na sanaa nyingine ama kuna talent nyingine ambayo uko nayo. So mimi ningeomba vijana wangu tusipoteze muda wetu kuketi vikaoni kuongea, sijui kula mgoka, sijui kula kuvuta bangi, sijui kufanya nini, ile inatupoteza sisi. So kitu muhimu ni uangalie, je, life yangu iko wapi, maybe wapi kwenye sanaa. Kama life yako iko kwenye sanaa, basi nenda tayari kwa sanaa, ifanye sanaa kama kazi, fanya hiki, fanya kile, ili ujue unafanya nini. Sanaa inalipa.
Kiupande wangu vijana wenzangu na maoni yenye nataka kuwapatia, waachane na haya mambo ya mihadarati. Haya ndio yanatupotosha kabisa, kwa sababu wazungu walisema an idle mind is devil's workshop. Unakuta hauna kazi yote ya kufanya, umeenda kama mahali pale wachonga mgokaa, baadaye pesa mgokaa kesho hauna, na hujui utaitoa wapi. Sasa pale ndo unaanza sasa vituko sasa, napiga mtu kabare, mara utasikia oh, fulani ameshikwa hapo ameiba, siwapata. Hizo ndo sisi tunapinga na tunafaa tuzikazania za group ili wale wenzetu watoke kule warudi kwenye maadili mema. Tukirudi kwa wazazi watupatie support. Maanake unaweza kupata mtu yuko na talent kweli kwamba huyu dogo anaweza, tukimweka hapa atatusaidia kiupande mwingine, lakini mama yake pale ukimwambia kwamba tunahitaji huyu atusaidie hapa na hapa, yakwambia ah, mtoto wangu mpeleke akavute bangi, maana kile kundi lenu hata sitaki kabisa. Waona hiyo sasa ile talent unakuwa pale wewe kama mzazi unaiua talent ya mtoto wako, utakuwa humsaidii.
Uangalie hii challenge ambayo sisi tuko nayo. Challenge kubwa sana ambayo tuko nayo sisi hasa ni equipment.